Inaonekana kwamba Simba na Tabora kidogo wanakaribiana kwa maneno yaliyokuwa yanazungumzwa kabla ya mechi, ila hapa kilichotokea, hii ni fundisho kwa wadogo wadogo wengine, kwa watoto watoto wengine, hawatarudia.
Na sio watoto tu.
Bwana, nimeona hapo kwenye bango umeandika kwamba hata kama Simba watacheza na familia yako wewe unabaki kuwa Simba.
Ndio.
Jana mkuu wa mkoa alisema kwamba mashabiki wa Tabora muiunge mkono timu ya nyumbani.
Yani.
Wewe itakuwaje?
Mimi Tabora nitaiunga mkono, ila sio kwa Simba. Yaani Simba anacheza hapa Simba hapa baba, mi niko Simba.
Niko Simba.
Sasa mkoani Mwanza kesho dhidi ya Azam kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Haina shida brother.
Azam wanaongoza ligi, ukubwa wao pamoja na mechi ambayo mmecheza leo hii mkapata ushindi mnono, una maneno gani kuelekea mechi hiyo?
Ndio. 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 Hii tumeanza, hii ni ziara ya kanda ya Ziwa. Hii ni ziara ya kanda ya Ziwa. Tunachotaka kukifanya, tunarudisha ukongwe wetu. Tumepiga Mashujaa, tumempiga Tabora, tunaenda kumpiga Azam, tunampiga Geita, ndio tunatembea hivyo. Kuna mtu alianza na goli 5, kuna mtu alianza na kusimika minara mitano. Sasa minara kaipangua, imekuwa moja mara nyau mara refa kakataa, moja lenyewe kwa Mbinde.
La Mbinde, moja lenyewe la Mbinde. La Mbinde.
Kwa mfano kama mechi ya jana, Shehe kamtoa jini, lakini Shehe yuko hoi hadi saa hizi. Yaani yuko hoi muda wote anapiga.
Azam wanasema kwamba wao wamepumzika muda mrefu, kwa hiyo wana energy ya kutosha, wameitunza kwa ajili yenu.
Hapo sisi tunachotaka kukifanya, tunataka kuonyesha standard. Yaani maji na mafuta vitakaa tofauti.
Kote ya Simba.
Kati ya Azam ni katoto kadogo. Ni wale wale. Kunguru kumnyea mwanadamu sio kwamba ana shabaha. Sawa? Azam asitake kujikuza akajikuta kwamba yuko level moja na Simba. Simba unapozungumza naye ni lijitu kubwa. Hiyo issue alishaizungumza Manara kwamba Simba ni kitu kubwa. Ndio hicho kinachoendelea. Asante, asante.